Asante mgeni wa heshima wa siku ya leo na wageni wote ambao wamekuja, wabunge wakiwemo. Tunataka tukupongeze sana, Prime Minister, kuja kwako kusaidia SACCO ya watu ambao wanafanya kazi mingi kuokoa maisha watu kule mashinani, na sisi tunakuunga mkono, na hata pasu mpango huu tunaunga mkono vikamilifu, kwa sababu unatusaidia huko mashinani. Na kwa sababu leo sio siku yangu, ningependa kusema kitu moja, Prime Minister. Watu wa TransNzoia sio wajinga hata kidogo, werefu. Hapa watu wa TransNzoia wanajua matatizo yao wenyewe na wanafahamu kwamba matatizo yao mengi suluhu ni serikali kuu. Hapa tuliko, mheshimiwa, kuna tatizo la watu ambao hawana makao, kuna tatizo la title deeds, kuna tatizo la maji, kuna tatizo la stima, na hapa kwetu hatuna university. Hapa kwetu walinyang'anya Teachers College moja ya St. Joseph's, tunataka irudi, na maneno hayo yote ni serikali kuu. Ndio sababu sisi hapa tukiwa na wewe, Prime Minister, na nataka tukuambie usisikie mambo ya watu, tunakupenda sana. La pili, hapa Kenya yote tunakujua wewe Prime Minister, umechaguliwa kwa muda mrefu, umefanya serikali kwa muda mrefu, na ukiona wale wamekuwa rais, Moi, Kibaki, Uhuru na wengine wote waliishi serikali muda mrefu wakiwa trained. We have trained you enough, na kama familia hatujapoteza kama jamii. Tunakutegemea wewe ukae na rais, tusukume gurudumu hili, tumsaidie kwa mara ya pili, na hamu ya ile itakayofuata 2032. Sisi wote tunajua kwetu wewe ndio mkubwa, and that is a fact. Wewe ndio mkubwa and that is a fact. The most experienced politician is a fact. Tuunge wewe mkono ukuwe rais. Hii kiu ya uongozi iishe kwa Waluhya jamani. Na mtu yoyote ambaye anakuja siasa kwa mara ya kwanza, tunga line, tunga line, tunga line, tunga line, nyuma ya wakubwa, tunga line. Na sisi hiyo ndiyo heshima ambayo tunayo. Watu wetu wa CSC, hebu tuinue mikono, mikono sisi wote, mikono sisi wote. Na huku mwakani jua kuna jeshi tosha ya two term ya kusimama kule mashinani kuambia watu ukweli, wampe rais mara nyingine. Sisi Western Kenya, sisi bote tufaulu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Kwanza vile kura ya kwanza.
Na mimi naambiwa na kaka ya Bisau, constituency yetu ya kwanza nimetembea ya kutosha, na mimi wananijua vizuri, na pia line imenifikia wakati hii wadi ya kwanza mukhebulilekho sitakho chinjala mbone bakosi bana befwe sitakho. Asanteni sana, God bless you, thank you so much.